Asifiwe sana. Na somo letu tunavyolianza, tulikwisha kuanza tangu juzi semina yetu. Ni semina nzuri kabisa, ni semina ya baraka, na ninaamini ya kwamba wote tumejiandaa na wote tunajua jinsi ambavyo semina hii ni ya muhimu sana katika maisha ya muamini. Kama nilivyosema tangu juzi, kuna mafundisho mengi katika imani ya Ukristo, lakini kadri tunavyoiona imani ya Ukristo, watu wanaichoka. Watu wanafika mahali wanauchoka wokovu, wanachoka Ukristo, wanachoka kila kitu. Hii ni ishara mojawapo kwamba kuna kitu hakiko sawa. Hebu naomba unisikilize. Ni ishara mojawapo kwamba something somewhere is wrong. Seriously wrong. Kwa sababu hiyo sasa lazima tena turejee, tufanye ukaguzi, an intentional investigation of the doctrines found in the Christian community. Na ndio maana tulikuja na hili somo juu ya wokovu. Wokovu ni somo pana sana, lakini hutaweza kulielewa kama hautahusisha masomo mengine, mafundisho mengine. Na fundisho la kwanza kabisa ambalo utaweza kulielewa somo la wokovu, kama zilivyo sheria za nchi, kuna sheria mama na kuna sheria ambazo zinaitwa statutory, lakini kuna sheria ambazo ni kanuni. Sawa sawa. Kuna sheria ambazo ni legislative na statutory, si ndio? Zipo zinazotungwa bungeni, inatungwa isiposainiwa na rais haiwezi kuwa nini? Haiwezi kutekelezwa, haitekelezeki, haiwezi kukaziwa na mahakama. Sasa kwenye mafundisho ya Kikristo napo, fundisho la uzima wa milele is very very fundamental. Yaani ndio msingi wa Ukristo. Yaani wewe jifunze kila kitu unachojua, lakini mwisho wa siku tunachotaka tuone hayo unayojifunza yanakuzalishia uzima wa milele. Sema amen. Ukristo hauna maana yoyote kama hauleti uzima wa milele. Yesu Kristo alikuja kutufanyia nini? Kutusaidia nini kama hajaja kutupa uzima wa milele? Kwa hiyo, na anasema kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, inasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, au maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Linalofuata ni kubwa sana. Akasema hivi, kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Haleluya. Kama ulivyompa mamlaka juu ya wote walio na mwili, ya kwamba Awape uzima wa milele. Na ndio anasema sasa, na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni maneno mazito, huwa tunayasoma tunapita pita tu. Lakini baada ya kusema hayo maneno, anaanza kuzungumza juu ya hawa ambao amepewa ili awape uzima wa milele. Anasema hivi, hao ulionipa hapa ulimwenguni walikuwa wako, ukanipa mimi. Walio wako ni wangu. Sawa sawa? Baba Mtakatifu, siombi ya kwamba hawa uwatoe ulimwenguni, bali ufanye nini? Uwalinde na yule mwovu. Uwalinde kwa hiyo kweli. Neno lako ndio kweli. Ili pia hao ulionipa wawe na umoja kama mimi Baba nilivyo na umoja na wewe. Huu umoja unaitwa unity, not union. Sawa sawa. Huu umoja anausema, anasema hivi, mimi niko na umoja na wewe Baba. Baba, ya kwamba mimi ni ndani yako na wewe u ndani yangu. Huo ndio umoja. Kwa hiyo umoja unaozungumzwa hapo unaitwa communion, ushirika wa kushiriki tabia, wa kushiriki asili, wa kushiriki alivyo Mungu na mwana ndivyo alivyo. Alivyo mwana kayatoa yote kwa baba yake. Sawa sawa. Kwa hiyo ushirika huo sio ushirika wa kukusanyika pamoja. Sio lazima utofautishe. It's not a fellowship idea, it is a communion idea. Ndio anasema sasa, na hao ulionipa nataka wawe na umoja na sisi tuwe na communion with one another. Tuwe pamoja, tuwe na ushirika, tuwe na kitu kimoja, kwa sababu tunalindwa na ile kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini. Fundisho linalofuata, kuna mafundisho mengi. Kuna fundisho la ufalme wa Mungu, kuna fundisho la mwanadamu ni nini, kuna fundisho la baba na mwana, kuna fundisho la Mungu, the doctrine of God, kuna fundisho la malaika na pepo wachafu. Kuna mafundisho mengi kwenye Ukristo, mengi sana. Lakini kuna fundisho la wokovu, linaitwa soteriology, fundisho la wokovu. Fundisho la wokovu naweza kulisema ni secondary, lakini ndio liko pale juu kwenye Ukristo. Likitanguliwa na fundisho gani? Likitanguliwa na fundisho la uzima wa milele, ufalme wa Mungu, fundisho kuhusu Kristo, Christology, na fundisho ambalo ndio baba wa haya yote linaitwa ecclesiology, fundisho kuhusu kanisa ambalo watu hawalijui. Fundisho kuhusu kanisa is the top of the doctrines in Christianity. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe sio Mungu if he is not in a form of the ecclesia. Na ndio maana tuna Mungu kila mtu anayemuwaza, Mungu sanamu. Yaani tuna Mungu kama unavyomfikiria wewe. Mungu kama unavyomfikiria wewe sio Mungu ninayemfikiria mimi. Tuheshimiane, kila mtu na kimungu chake alichokitengeneza kwenye kichwa chake kwa imani yako, na mimi nayo ya kwangu, ninavyomwaza wa kwangu na wewe wa kwako, tayari tumeshapishana.
Kwa sababu gani? Hatumuwazi Mungu mmoja, na ndio maana tumeparaganyika hivyo katika imani ya Ukristo. Nani amenisikia hapo niliposema? Kwani wewe Mungu unayemwaza wewe ndio unayemwaza mimi? Wewe unamwaza Mungu yule aliyekutoa kwenye shida zako, ulikuwa mlevi huko, mimi sijawahi hata kuonja. Kwa hiyo Mungu anayeokoaga walevi anihusu. Hello? Zamani tulikuwa tunaimba hivi, hebu tujaribishe kuimba kidogo basi. Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Imba we. Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Hata pombe nilikunywa, ulikunywa, lakini hukutosheka. Nazo bangi nilivuta, ulivuta, lakini hukutosheka. Na sasa we, sasa mimi nitakuwa nashuhudia uongo nikisema kwamba nilivuta bangi, sijui hata ilivyo. Wewe ulivuta wewe, mimi sijavuta. Kwa hiyo lazima Mungu awe na sura tofauti ya yule anayewasaidia wavuta bangi. Kwangu mimi lazima awe tofauti kabisa. Yule anayewasaidia wavuta bangi anakufiti wewe uliyekuwa unavuta bangi, sio sisi ambao tulikuwa tuvuti. Amen. Kwa hiyo Mungu amepewa maelezo au definitions kulingana na mtu ametokea kwenye shida gani akamuokoa. Kwa hiyo lazima tuufafanue huu wokovu ni kitu gani kwa mujibu wa maandiko. Sasa ili tulielewe fundisho la wokovu, lazima kwanza tuyaelewe mafundisho ya msingi manne, ambalo ni fundisho la mtu ni nini, na imeandikwa sana kwenye Waebrania sura ya kwanza na ya pili. Mwanadamu ni nini? Hatumwangalie hivyo. Punde umemfanya kuwa mdogo kuliko malaika, umemuinua kuliko nyota za mbinguni. Mwanadamu huyu ni nini? Lazima tumpatie majibu yake. Tusikae tu tunaingia makanisani tunaambizana wewe una dhambi, utaenda motoni. Huo moto uko kijijini kwenu? Kwamba mwenyekiti wa kijiji tukifika kijijini kwenu atatukamata wote atutupie motoni. Huu moto ni design ya Mungu. Subiria kwanza tumuelewe Mungu. Sawa sawa. Kama kuna moto, yeye anajua namna ya kutuelewesha huo moto ni kitu gani. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mafundisho mengi sasa hivi yaliyoko kwenye Ukristo yanawafanya watu, yanawafunga watu kwenye utumwa zaidi kuliko kuwaweka huru, kitu alichokuja kufanya Mwokozi Yesu. Fundisho la pili juu ya Mungu, kama nilivyosema, Mungu ni siri. Kwangu mimi ukiniuliza, tukisoma kwenye maandiko, Mungu hawezi kuwa Mungu mpaka awe Baba na Mwana. Unayafahamu maandiko yanavyosema kwamba kuna muda tunapaswa tuifahamu ile siri ya Mungu, inaitwa the mystery of God, which is the Father and the Son. Yaani Mungu ni siri, ni Baba na Mwana. Kwa hiyo tunapojifunza fundisho la Baba na Mwana, actually tunajifunza Mungu ni nani. Mungu akibaki mwenyewe bila kuwa na mwana, hana identity, hana utambulisho wowote na wanadamu. Lakini mwana amesema mwenyewe kwenye Injili, hafanyi neno lolote isipokuwa yale anayomuona Baba akiyafanya, hayo ndio na yeye anafanya. Ni fundisho kubwa, Baba na Mwana. Na ndicho kitu ambacho Yesu anakisema kwenye maandiko ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa haki, aliwapa exousia, aliwapa haki, aliwapa pin number, aliwapa the code to become sons of God. Kwa nini atufanye sisi tuwe watoto wake? Kwa nini?
Kwa sababu tusipokuwa watoto wake hatutakuwa na haki za msingi. Haki zipi? Haki za kulindwa, haki za kuangaliwa, haki za kurithishwa. Hatutakuwa nazo. Na Mungu atakuwa very very illegitimate to us. So unaelewa maana ya neno legitimate? Hana legitimacy. Maana yake ni nini? Hana uhalali wa kisheria kuwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii semina juu ya somo la wokovu ni shule, ichukulie wewe ni shule. Kwa hiyo ndio maana ninaongea kama mwalimu. Fundisho la tatu. Fundisho la tatu linaitwaje wale mliokuwepo kwenye utangulizi? Ewa, the doctrine of the scriptures. Fundisho kuhusu maandiko matakatifu. Kwamba wewe, ili tusipotezane, tusichanganyane, Mungu unayemwita ni Mungu kama yanenavyo maandiko. Usituletee Mungu ambaye kama unavyomfikiria wewe. Tunaenda vizuri? Mungu anakuwa Mungu kama yanenavyo maandiko. Una haki zako mbele za Mungu kama yanenavyo maandiko. Kuna ukombozi na kuvunjiwa laana, inapaswa uwe kama yanenavyo maandiko. Maandiko hayaneni hivyo, usitupotezee muda. Na hapa ndipo kwenye shida kubwa huwa na gombana mimi na watumishi wengine wa Mungu. Wanafika mahali wanasema wewe unajifanya unajua sana, lakini kila mtu amegawiwa kitu chake. Peleka huko mambo yako ya kijinga. Kama uligawiwa, aliyekugawia alipaswa akugawie kama yanenavyo maandiko. Kwa nini akugawie kitu ambacho hakimo kwenye maandiko? Yesu anafika anawaambia Wayahudi walipomuuliza juu ya swala la kwamba huko mbinguni mwanamke aliyeolewa na wanaume saba wote wakafa, atakwenda kuwa mke wa nani? Mimi nafikiri Yesu aliwajibu kwa huruma sana wale watu. Walipaswa wajibu kwanza hivi. Itabidi tumuulize huyo mwanamke kwanza alikuwa na pepo la kuua wanaume kwa nini? Alikuwa amelitoa wapi? Na amefikaje huku mbinguni akiwa na mzimu wa kuua wanaume? Yaani wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa, wa nne amekufa, wa tano amekufa, wa sita amekufa, na wa saba amekufa. Eti wameenda sasa kule, atakuwa mke wa nani? Huyo mwanamke hapaswi hata kuwepo kule, kwa hiyo hawezi kuwa mke wa mtu yeyote. Wewe unauaga tu wanaume. Aliwajibuje Yesu? Mnapotea sana kwa sababu hamjui maandiko na nguvu za Mungu. Si ndio? Kama una nguvu za Mungu ambazo zinazotembea kuwaponya watu na kuwasaidia watu, iwe ni kama yanenavyo maandiko. Unakuja kuambia watu, unajua wewe unalaana na neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema Mungu hupatiliza maovu ya wana kwa maovu ya baba kwa wana hata kizazi cha tatu na cha nne. Malizia kama yanenavyo maandiko cha wale wamchukiao. Wewe unamchukia Bwana? Wewe unamchukia Bwana? Baba yako na babu yako walikuwa wanamchukia Bwana. Hii sasa anapatiliza maovu yao kwa wale wamchukiao hata kizazi cha tatu na cha nne. Lakini sikiliza anavyosema upande mwingine. Lakini huwaonyesha rehema nyingi hata kizazi cha harufu moja cha wale wampendao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the doctrine of the scripture is fundamental.
Vinginevyo tutabishana mno. Lazima tuwe na mahali ambapo ni benchmark, ambapo whereby we raise our cases. The scripture. Wacha nini nao watumishi uchwara. Wanazunguka huku na kule wakimtafuta mtu mmoja wamuongoe, halafu anamfanya mwana wa jehanamu kuliko wao. Unakuja kufanya nini kanisani kama unakuja mtu anayesimama madhabahuni anakufundisha kui discredit Biblia, anakufundisha kuiona Biblia haina maana? Anayatoa wapi hayo mambo yake? Usipomtolea Bwana zaka na matoleo utatupwa jehanamu. Haijasema hivyo. Imesema mmemwibia Bwana zaka na matoleo. Mungu anasema mmemwibia. Yani sikiliza, hilo neno sio la kuwaambia watu juu ya utoaji. Hilo neno ni neno la kupatania. It is a mediation word. Ni neno la kwamba haya basi nirudieni mimi nami nitawarudia. Mungu anatafuta upatanisho na watu wake, hakuwa anatafuta hela. Tunaenda vizuri? Fikiria, kwa nini kama tumeshamuibia si tuue sasa? Mbona unakuja kusema tena mmeniibia zaka na matoleo? Naam, taifa hili lote tumeshakosea, tumalize. Mbona kwa nini alivyo wa rehema na neema anakuja kusemaje? Anakuja kusemaje? Acheni hizo njia, nigeukieni mimi. Kwa hiyo lengo hapa ni Mungu alikuwa anawatafuta hao watu wamuelewe. Moja ya kitu ambacho wamekiharibu ni nini? Ni juu ya swala la zaka na matoleo. Yanafundishaje maandiko? Yananenaje maandiko? The doctrine of the scripture. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa haupo, unaweza ukapata audio zake ukasikiliza, itakusaidia. Fundisho la nne ambalo ndio linakaa pale juu, kwa sababu lazima tuwe na muktadha wa hili fundisho la wokovu. Kwa hiyo wokovu liko hapa katikati. Hapo juu lazima fundisho la mwanadamu anayeokolewa tufahamu, fundisho la Mungu anayemwokoa, sawa? Lenyewe sasa ndio fundisho la wokovu hapo katikati, lakini benchmark yake, mzizi wake lazima iwe ni fundisho la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa eh? Haya, kama umenielewa tuanze sasa fundisho la wokovu. Fungua Wafilipi. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 9. Itakuwa ni somo, itakuwa ni mstari wetu pendwa. Lakini tunaweza kuanzia mstari wa kwanza, na upenda sana ule mstari wa pili. Inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Mstari wa pili, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati nina kiwango cha Farisayo. Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Mstari wa 9 sasa. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10 naomba niusome pia. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya muda wetu, maandiko mengine nitakuwa nayasema tu mpaka pale ambapo nitakapohitajika kabisa kulisoma. Nisaidie, mimbari yangu ni ndogo, nipunguze kidogo jamu. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Wokovu sio kupita mbele kusali sala ya toba. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Unisamee dhambi zangu zote, unisamee dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uliandika kwenye kitabu cha uzima wa milele, uliandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka. Nitakufuata wewe, nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Hiyo tunahitaji sana. Sawa? Hilo ni ungamo la kumsajili mtu kuingia kwenye Ukristo. Lakini baada ya hapo watu tunaambiaje? Kuanzia sasa umeokoka. Umeanza safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu anachanganyikiwa. Kwa hiyo nilivyosali tu pale nimeanza safari ya kwenda mbinguni. Si ndio? Mtu yoyote anaweza akaimitate. Tuna kanuni moja huwa tunaisema, Christianity must not become confessional. Christianity is educational. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo sio wa kukirikiri vitu. Ukristo ni wa kujifunza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda taratibu ili unielewe. Asante sana kwa kunisikiliza katika mafundisho yaliyopita. Ninaamini umejifunza kitu kikubwa juu ya fundisho hili la wokovu, na pia umeona yale yaliyoandikwa ndani ya maandiko matakatifu na yanavyopaswa kueleweka. Bado kuna mafundisho zaidi ya vipindi hivi, somo hili la wokovu. Endelea kufuatilia, endelea kusikiliza vipindi vijavyo. Usiache kufuatilia, ninaamini kabisa utajengeka. Nikuage na nikushukuru kwa kuhudhuria, kwa kuhusika katika semina hii na mafundisho haya.